Eleweka, si neno jipya katika maisha yetu. Umewahi kulisikia mahali fulani kwamba UJIRA. UJIRA ni nini? UJIRA ni malipo anayolipwa mtu baada ya kufanya kazi fulani. Huo ndio UJIRA. Pengine umepewa shamba ulime, umepewa shamba ulipalilie. Baada ya kumaliza palizi, unastahiki kupewa pesa. Yale malipo unayopewa, ule ndio UJIRA wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda ulikuwa unashona suruali ya mtu, mafundi cherehani simpo. Umeshona sketi ya mama mmoja, tena umeishona vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kushona ile nguo, yule mtu anakupatia malipo. Ule ndio UJIRA ambao unaitwa UJIRA. Amekupa malipo kwa ile kazi ambayo umeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio UJIRA. Kuna watu hapa wapo wanafanya kazi ofisini. Hakuna mtu anayeweza kupewa UJIRA kabla ya yeye kumaliza kazi. Hiyo sio ndoa. Ndoa unapewa vyeti kabla hujahitimu. Lakini UJIRA baada ya kumaliza kazi. Wewe ni mtumishi wa serikali, baada ya kumaliza kazi yako ndani ya mwezi mzima unapewa mshahara wako. Haijalishi hata kama unalipwa kwa commission, haijalishi unalipwa kwa mfumo gani, lakini baada ya kumaliza kazi unapewa nini? UJIRA wako. Na jioni ya leo tutakwenda kuangalia ni kazi zipi ambazo mwanadamu, Mkristo, mtenda dhambi, mtakatifu anastahili kulipwa nini baada ya kutenda kwake kazi. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja chungaji. Mwambie mwenzio UJIRA. Huo ndio UJIRA. Hebu tusome Biblia. Ufunuo wa Yohana sura ya 22. Tutaanzia ule mstari wa 11. Usikilize neno la Mungu linavyosema. Usikilize habari za UJIRA. Wale ni wanakuwa sio wanaenda wapi wale? Wa majengo alafu. Wao wameshaimba sio wameimba, wanaenda zao. Haya. Nisome msomaji wangu. Tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 22 11 mpaka 13. Usikilize neno la Mungu linavyosema kuhusu UJIRA. Na jioni ya leo usipochukua maamuzi, lazima kuna UJIRA utakaopewa jioni hii.
Nayo Biblia imeandika ikisema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Ndio. Sikiliza anavyoanza, mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Mwenye kudhulumu.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Ndio. Yes. Ndio.
Tazama, naja upesi, na UJIRA wangu u pamoja nami,
Sikiliza hichi kitu sasa kwenye mstari wa 12. Biblia inasema kwamba tazama naja upesi na UJIRA wangu u pamoja nami.
kumlipa kila mtu kama kazi yake.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na sio kazi ya uvuvi kwamba utalipwa kwa sababu ulimoreka sana, eti kwa sababu wewe unalima shamba unalipwa kwa sababu umeshamaliza kupalilia. Anasema nini?
Mimi ni Alfa na Omega,
Anayesema maneno haya sio mzee wako wa kanisa. Anayesema maneno haya sio babu yako. Anaitwa nani? Mimi ni Alfa na nani? Na Omega,
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa nini? Hebu mpigie mfalme Yesu makofi. Biblia inasema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Azidi kudhulumu. Lakini pia wale wachafu wazidi wao waendelee kufanya nini? Wale wachafu, si ndio? Mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Lakini pia nasema wale wachafu. Hebu rudia ule mstari wa 11 vizuri, usikilize Biblia inachokisema ni nini. Sawa?
Mstari wa 11 Biblia imeandika ikisema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Anasema nini baba? Mwenye kudhulumu yeye azidi kudhulumu. Ina maana kuna watu wapo mahali hapa, haijalishi hata kama unasali sana, lakini kama unadhulumu wewe endelea kufanya nini?
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
Mwenye uchafu. Wachafu ni watu wa aina gani? Kaa chini kwanza mtumishi. Wachafu ni watu wa aina gani? Unaweza ukajificha kwenye shamba la kulima, kumbe wewe sio mkulima, si ndio? Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji mzuri, lakini bado kuna maovu ambayo unayafanya ndani ya uimbaji wako. Yawezekana wewe ni mchungaji, tena unajazwa na roho wa uongo, maana sio roho wa Mungu, lakini bado una uchafu ambao unaufanya. Biblia inasema kwamba na mchafu azidi kuwa mchafu. Bwana tusaidie. Wewe endelea kuwa mchafu. Neno la Mungu linakuja kwa ajili yetu, lakini umeona kwamba ule uchafu ni sehemu ambayo umejikinga, umejificha, umeona kwamba ni sehemu iliyo sahihi. Biblia inasema kwamba mwenye kudhulumu na wewe mchafu uendelee kufanya nini? Wazinzi si mpo? Wachawi wapo? Anasema yule mchafu azidi kuwa nini? Wewe endelea. Wachungaji wamehubiri habari njema kama hivi, watumishi wa Mungu wanahubiri habari njema, lakini wewe badala ya kuchukua maamuzi umgeukie Yesu, unaona kwamba sehemu sahihi, kichaka kizuri cha kujificha ni kwenye kazi ya Mungu. Mwenye kudhulumu na yule mchafu azidi kuwa nini? Anasema nini baba? Azidi kuwa shuka na kitabu.
Mstari wa 12 Biblia imeandika ikisema,
Maneno mazito ambayo Biblia inasema. Sikiliza sasa, wewe uliye mchafu endelea kuwa mchafu na wala hatutakusumbua. Wewe ambaye ni mshirikina endelea kuwa mshirikina wala hatutakusumbua, lakini kuna majibu utayapata.
na hiyo sehemu B ya mstari wa 11 imeandika ikisema, na mwenye haki na azidi kufanya haki.
Ndio. Wenye haki wapo, mpigie mfalme Yesu makofi. Mwenye haki azidi kufanya nini? Wewe mtakatifu, kama unakarimu watu, kama unamtumikia Mungu katika roho na kweli, wewe endelea kumtumikia Mungu. Kama unamwimbia Mungu katika roho na kweli, endelea kumwimbia Mungu. Kama unatangaza habari njema katika roho na kweli, wewe endelea kutangaza. Lakini kama unatangaza ukiwa umejificha, Biblia inasema kwamba wewe endelea kufanya. Anasema nini 12?
Mstari wa 12 inaandika ikisema, na tazama naja upesi,
Sikiliza. Na anatuambia, sikiliza katika lugha ya Kiswahili, anasema natazama na kuja upesi, si ndio? Wala hatokawia. Na yawezekana saa hii tayari yuko njiani kwa ajili ya kuja. Anasema tazama naja upesi. Na kinachomleta ni nini?
na ujira wangu u pamoja nami.
Anasema na ujira wangu u pamoja nami. Anakuja tayari na ujira wake. Kama Kilembwe uliiba sana, tayari ujue kuna ujira kwa sababu uliiba. Kama uliroga sana, ujue kwamba kuna ujira wa kile ambacho umekifanya. Kama uliua wenzako sana, lazima ujira wako utalipwa. Sikiliza nikwambie, hii ni habari njema iletayo wokovu ndani ya maisha yetu. Hii ni habari njema ambayo inatamani kubadilisha maisha yetu. Anatutaka tutengeneze maisha yetu. Anatamani tumgeukie ili kwamba atakapokuja kutulipa atulipe sawasawa na matendo mema tuliyofanya. Piga Yesu makofi. Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu. Na wapo watu wachafu wamejificha makanisani. Uongo kweli? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Wewe mzinzi uliyejificha kanisani, Yesu anakuja upesi na ujira. Wewe jambazi, wewe mlevi, Yesu anakuja na ujira wake. Lazima atakulipa kwa ule ulevi uliofanya.
Lazima atakulipa kwa wizi uliofanya. Kama ulikuwa ni sutwa, atakulipa kwa ajili ya kazi hiyo. Umegombanisha watu, watu hawaelewani, makanisa hayaelewani, familia hazielewani, lazima utalipwa kwa kazi uliyofanya. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie. Niseme nisiseme? Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Ni nani anaweza kukubali akafanya kazi asiweze kupewa mshahara wake? Nani anaweza? Kuna mtu anaweza kufanya kazi asipewe pesa? Tena mimi huwa ni mtu ambaye ni hatari. Ukifanyisha kazi usiponipa pesa tutakosana. Si haki yangu, si ndio?
Ndio.
Niliposoma pengine ulikuwepo, ulisaidia hata ada. Lazima nikubali unilipe kulingana na kazi niliyofanya. Na wazinzi nao watalipwa kwa kazi walizofanya. Waliotembea na wake za watu, waliotembea na waume za watu, walioiba, waliofanya ufuska, lazima utalipwa kwa kazi uliyofanya. Haijalishi ni kazi gani, lazima utalipwa. Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kama hutaki kumgeukia Mungu, ujue kwamba wewe ni wa Ibilisi. Kama hutaki kumwamini Kristo, ujue wewe ni wa Ibilisi. Na naomba nikwambie, kama haujafanya maamuzi ya kumgeukia Kristo, ujue hata network zako haziko vizuri. Maana watu wote wenye ufahamu na maarifa wapo kwa Kristo.
Amen.
Na sio kwa Kristo tu, wamemwamini Kristo na wanayaishi yale mapenzi ya Kristo.
Amen.
Maana unaweza ukawa kwa Kristo ikawa ni kivuli tu. Lazima uwe ndani na uamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi. Haijalishi una wadhifa kiasi gani. Kuna watu wameona maisha ya dunia ni maisha mazuri, ni maisha matakatifu kwao. Dhambi ni tamu, lakini naomba nikwambie, asili ya dhambi huwa inatafuna kuanzia ndani. Hutaonekana kwa nje unameremeta, hutaonekana kwa nje wewe ni mzuri, lakini ndani tayari pameshaoza. Sikiliza nikwambie, neno linasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Hiyo ndio neno la Mungu linasema, wala sio mzee wa kanisa aliyesema. Na ule mstari wa 13 anasema, mimi ni Alfa na nani na Omega, mwanzo na mwisho. Pengine angelikuwa ni maneno ya ndugu yako usingeweza kuamini, na wala sitaki uniamini mimi, muamini Kristo jioni ya leo. Lakini pia liamini neno lake ambalo liweka ndani yangu, na ndiyo maana ninakuletea, limepakwa mafuta na Bwana ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Naomba mgeukie Yesu Kristo jioni. Hebu mwambie mwenzio ujira. Mwambie tena ujira. Lazima utalipwa. Wewe mlevi, lazima utalipwa. Na ndoa nyingi zimeleta shida kwa sababu ya dhambi ndani ya familia. Ndoa nyingi zimetengana. Unaona mke na mume wanaishi, lakini wameshatengana. Kwa nini? Dhambi imetafuna ndani ya familia. Dhambi imeharibu ndoa nyingi. Unaona kwamba vimada kule nje, wakina dada warembo, makaka mahandsome, kwamba ndio wazuri. Sikiliza nikwambie, kuna dada mmoja jamani, mimi ni handsome, si mnajua hilo?
Yeah.
Dada mmoja bwana,
Mm.
ujama wa simu ya WhatsApp unao ni hatari, ni hatari. Yule dada akaandika kitu kimoja kwenye WhatsApp. Mimi nikafikiri ni biashara ya kawaida. Nikamuuliza ni bei gani? Nisikilize, si ndio eh? Akanambia bwana anauza 20,000. Unauza 20,000 eh? Basi nipunguzie, maana ninamfahamu kuna biashara huwa anajihusisha nazo, sintozisema, za nzuri tu. Na mimi nikajua ni miongoni mwa zile biashara. Baadaye kuja kufika mwisho, kumbe anauza mwili wake. Mwambie Bwana atuhurumie sana. Bahati mbaya, anayefanya mazungumzo naye ni mtumishi wa Jehova, anayemwamini Jehova, aliyekwisha okoka akaachana na dunia.
Amen. Amen. Amen.
Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, kuanzia leo naomba uachane na mimi, siwezi nikafuata upuzi wako, na ninakuomba umgeukie Kristo na wewe. Ndicho kitu nilimwambia. Tangu siku hiyo yule dada akaniogopa. Akaniogopa. Nikamwambia ukiendelea na usipobadilika, nitamwita Mungu kwa ajili yako. Huwezi kumwangusha mtumishi wa Mungu kijinga namna hiyo. Bwana akiwa ndani yetu lazima atupe nguvu za kuyashinda yale majaribu. Laiti kama ningelikubaliana na yale mawazo ya yule dada, na mimi ningelipwa ujira wa uzinzi ambao ningefanya. Laiti kama ningekubali. Na yeye ni mkali. Si mnajua vijana mnasema wakali. Si mnasema wakali? Kwani mjui, simuitike? Na yeye ni mkali. Lakini sikuangalia ukali wake, nilichokirudisha kwake ni ukali wa neno la Mungu liingie ndani yake. Na hata leo akiniona na niheshimu na kunipigia saluti. Kwa nini? Kwa sababu nilimwambia huyu ni mtumishi wa Mungu, hauwezi ukamjia kwa namna hiyo. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio ujira. Lazima utalipwa kwa kazi utakayokuwa umefanya. Wewe ruka tu hapa. Wewe ruka tu. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Waimbaji nawapenda sana. Sana.
Eh. Ne.
Si Pasaka hii.
Eh.
Mateso ya Bwana Yesu. Mateso ya Bwana Yesu. Yale mateso. Kanajazwa, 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 kanaanguka. Lakini ikifika saa 3 kamekumbatiwa na mwanaume. Lazima utalipwa kwa ujira unaofanya. Usipobadilika, usipomgeukia Mungu, lazima utalipwa. Tena sauti ya kwanza nzuri kabisa.
Imba.
Ukiimba mpaka watu walioko kule wanakimbia, nani kaimba?
Imba. Imba.
Kumbe ukifika mitaa yako sasa, ukifika mitaa yako, si mna mitaa? Mnayo eh? Na hata hapa kuna wengine wamekuja kwa sababu ya mabinti. Kuna wengine wana promise za wanawake. Naomba nikwambie, achana na hizo promise. Uwe na promise na jemedari Yesu. Uwe na promise na jemedari Yesu kwamba anakufa nami nafufuka naye siku moja, akija kutulipa na mimi anilipe kwa kila kizuri nilichofanya. Piga Yesu makofi. Hebu mpige tena Yesu makofi. Haleluya! Anaimba vizuri kabisa. Tena sauti ya kwanza, sauti ya pili, pengine asipofika kwenye kwaya wanamuoji, ule umechelewea wapi? Kwa sauti ya upole mwalimu anamwambia tunakutegemea sana, tunakutegemea sana. Mtegemee Kristo, yeye ndiye anapaka mafuta. Hata huyo asipokuwepo, lazima watu wamsifu, lazima watu wamwimbie, lazima watu wamwinue, lazima watu watangaze habari za Yesu. Haleluya. Usimwangalie eti kwamba yeye ndio kwaya master, kwa maengo usipoimba watu wengine hawatoimba. Hapana, nyinyi msiposifu mawe yatasimama. Lazima yamsifu Mungu, lazima yamsifu Mungu. Mimi nisipohubiri wapo watakaohubiri. Wewe usipoimba wapo watakaoimba. Mimi nisipotangaza habari zake, waimbaji wameimba. Ni wakati wa injili, ni wakati wa injili. Lazima tutangaze injili. Nigonge nisigonge, nigonge nisigonge, nigonge nisigonge, nigonge nisigonge. Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Kwa nini ukubali kupoteza muda? Kwa nini ukubali kupoteza muda? Nimekwambia tungeona vyema tukajikalia nyumbani, tungekaa tena. Mimi ningekaa kabisa, nalishika hata lile tumbo la mke wangu kwa raha zangu, si sawa? Lakini tumeona hapana, lazima tutangaze habari njema ziletazo wokovu. Wachawi waokoke, wazinzi waache uzinzi, walevi waache ulevi, wamgeukie Bwana majeshi.
Malaki anasema nini? Sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Soma kitabu. Sikiliza habari za Malaki.
Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Kuna maneno mazuri.
Biblia imeandika ikisema,
Sikiliza mtumishi, sikiliza.
kwa maana
Ngoja ngoja. Hebu nyosha mikono kama tuko pamoja. Kule nyosha mikono. Nyosha mkono. Sijaona, nyosha mkono. Nyosha mkono. Ubarikiwe mama. Nyosha mkono nione hapa. Soma kitabu.
Biblia imeandika ikisema, kwa maana angalieni siku ile inakuja,
Sikiliza. Anatutazamisha kwa maana tuangalie siku ile inafanya nini. Kuna aina nyingi za siku. Kuna siku ambayo pengine unatazamia uweze kupata matokeo ya mtihani, si ndio? Kuna siku inakuja wanafunzi wanatazamia kwamba siku ile inayokuja tutafungua shule. Na mwingine anasema wow, siku ile inakuja itakuwa ni tarehe yangu ya kufunga ndoa. Na mwingine anasema siku ile inakuja itakuwa ni ya mavuno shambani kwetu. Anasema nini?
siku ile inakuja inawaka kama tanuru,
Inawaka kama tanuri. Nani asiyelifahamu tanuri? Shuka na kitabu.
na watu wote wenye kiburi,
Kaa chini kwanza. Biblia inasema siku ile inakuja inawaka kama tanuri, si ndio? Na watu wote wenye kiburi, na hata hapa wapo, ni mwanakwaya lakini ana kiburi, ni mtu wa maombi lakini ana kiburi, una pesa lakini una kiburi. Tena bahati mbaya wewe ni fukara wali ya chini, lakini umejawa na kiburi. Siku ile inakuja, siku ile, mwambie mwenzio, siku ile inakuja. Na viburi vimeharibu ndoa za watu wengi. Viburi vimefanya mwanamke na mwanaume wafarakane ndani ya nyumba yao. Wakiwa nje wanaonekana ni wanapendana, wanaonekana ni watakatifu mbele za Bwana, wanaonekana ni wazuri, lakini ndani ya nyumba, nyumba zimeshafarakana. Tatizo ni nini? Ni kiburi ambacho kimeingia ndani ya ndoa yako. Kiburi kimeharibu familia nyingi. Kiburi kimeharibu makanisa. Ni mzee wa kanisa lakini hataki kumheshimu mchungaji wake. Ni mchungaji lakini hataki kumheshimu mwangalizi wake. Unafanya kazi, bosi wako yuko juu, lakini hutaki kumheshimu bosi wako. Kiburi kimekujaa. Bwana atuhurumie. Anasema nini mtumishi?
nao wote watendao uovu watakuwa makapi,
Shuka na kitabu. Watakuwa
makapi.
kaa chini baba. Anasema wewe mwenye kiburi, siku ile inayokuja lazima utakuwa nini? Makapi. Unafahamu makapi? Unafahamu makapi? Ukila ile migebuka migumu. Hivi wapi ni sehemu maarufu sana kwa migebuka ile migumu? Sijasikia. Rubengela. Wapi? Kuna watu wameila juzi wanafahamu. Ukitafuna ile migebuka mikavu sana, yale masalia ya mwisho ndio tunaita makapi. Kama ni dagaa umezitafuna sana, yale masalia ya mwisho tunaita nini? Makapi. Sasa wewe ambaye umetawaliwa na kiburi, usipomwamini Kristo jioni ya leo, siku ile inayokuja inawaka kama tanuri, lazima utakuwa makapi. Kwa nini? Kwa sababu kiburi kimejaa ndani yako. Hutaki kuwaheshimu walio juu yako, hautaki kunyenyekea, hautaki kujishusha. Unaona kwamba wewe ni mwamba, wewe ndiye mfalme, kwamba una pesa kuliko watu wengine. Kiburi kimekujaa. Siku ile inayokuja, naomba nikwambie, utakuwa makapi. Na huo ndio ujira utakaolipwa. Kwa nini? Kwa kazi uliyofanya. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Na hili eneo linasumbua maeneo mengi sana. Hata kazini kwetu unaweza ukawa una elimu kuliko hata bosi wako. Si sawa? Yote zinawezekana. Una elimu kuliko bosi wako. Usipokuwa na hekima ya kimungu ndani yako, lazima kiburi kitakuinuka. Oh, mimi Nahubiri sana kuliko mchungaji wangu kwamba kiburi kinakupanda. Ipo siku utapigwa na kitu kizito kichwani. Lazima ukubali kuachana na maisha ya kiburi. Lazima ukubali umgeukie jemedari Yesu ili akija akulipe kwa matendo mema. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Haleluya mkutano. Haleluya. Haleluya. Siku ile inakuja na huo ndio utakuwa ujira wako. Na wote watendao uovu. Sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa maovu mengi, lakini matokeo ya uovu siku zote ni kuangukia pabaya. Wangapi wataka niwape ushuhuda wangu? Kumbe hamtaki. Hata hamtaki niwape ushuhuda wangu. Nitoe? Niseme nisiseme? Nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge? Utalipwa kwa uzinzi wako. Utalipwa kwa ulevi wako. Utalipwa kwa maneno mabaya uliozalisha. Utalipwa kwa uchonganishi wako. Utalipwa kwa uchawi unaofanya. Lazima utalipwa. Lazima ukubali, ukatae, utalipwa. Si sawa? Utafanyaje? Utalipwa. Si ndio? Pengine labda ningekuwa nimeajiriwa hapa, nikishuka tu kabasha kangu kamejaa, si ndio? Nalipwa kwa kile nilichofanya nini? Kuna watu wameona maisha ya uovu kwamba ndiyo maisha. Kipindi nasoma sekondari nilikuwa mkorofi sana, tena sana, nilipigana sana. Na ukiangalia mwili wangu hapa ni mara mbili ya mwili niliokuwa nao. Nimenenepa eti, nyama zipo. Nilikuwa mwembamba sana, lakini ukorofi uliokuwa ndani yangu ilikuwa ni hatari. Safari ya kwanza nikapigana na wanafunzi wenzangu, nikafukuzwa shule. Matokeo ya nini? Ya maovu. Kilichonipeleka shule ni kusoma, lakini matokeo yake nikajifanya ni mwanakarate. Matokeo yake nikafukuzwa shule safari ya kwanza. Nikapewa suspension ya wiki 3, siku 21. Nikae nyumbani. Nikawaza, nikienda nyumbani baba ni mkorofi atanipiga. Mzee wangu ana tabia kuchapana makofi. Tena makofi kweli kweli. Nikawaza. Wakanambia ukija shule uje na mzazi. Nikasema isiwe kesi. Nikaenda kijiji kinachofuata, nikatafuta mzazi bandia. Huyu ndio mzazi wangu. Tena akaitwa mjina kabisa, akaitwa jina. Mzee Kilembwe, vipi safi? Habari za nyumbani? Yule mzee akaitika, nimeshampanga vizuri. Huyu mtoto wako ni mkorofi, kalikuwa kakarudi, sasa inabidi umtandike viboko. Nikamwambia mzee sawa, tandika. Yule mzee akajifanya ana hasira, akanitandika viboko, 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 viboko. Kesi hiyo ikaisha. Safari ya pili nikapigana na mwalimu. Namkumbuka mwalimu akaitwa Mwalimu Kitundu, mtu wa Singida. Yule mwalimu nilimchukia sana. Yeye kaniambia nifanye usafi. Sasa kwa sababu ukisha kuwa na hali ya kiburi, hausikii hata unachoambiwa na wakuu wako, si ndio? Mimi nikagoma. Yule mwalimu akarusha teke, nikalidaka na mimi nikamshusha chini. Mwalimu akadondoka. Jamaa kapiga mwalimu, kapiga mwalimu, kapiga mwalimu, nikakimbia. Nikapewa tena suspension ya wiki zingine ngapi? 3. Na bahati mbaya, maana eneo lile nilikuwa nasomea Kasulu, shule moja inaitwa Mubondo. Kama unaenda kijiji cha Ruita, kama unaenda Kanazi, mbele ya Kidiama, Kidiama ndiyo, kuna shule inaitwa Mubondo. Nikakimbia baada ya kumpiga mwalimu.
Suspension ikanifata. Safari hiyo nikaja na kaka yangu. Kuna shule alikuwa anafundisha maeneo ya kule. Wakafoka foka, wakafoka foka, wakafoka foka, wakafoka, wakafoka. Yale nayo yakaisha. Nikaona sasa hapa bado. Na wakati huo watu wanaotokea mkoa wa Kigoma pale mjini inasemekana ndio wakorofi, ni bangi, bangi mtu. Huwezi kuwa mtu wa Kigoma unasoma kwenye ile shule usivute bangi. Siku moja nikapiga bangi, nikavuta, nikavuta. Bwana, bangi ni mbaya wazee. Bangi. Baada ya kuvuta ile bangi, niko bwenini, nikaona ukuta unanishukia, ikabidi nilale hivi. Nazuia ukuta kwa miguu. Jamani, unaangukia ukuta. Ukuta, ukuta. Bangi ni mbaya. Nitafanyeje? Nikaamka tena, nikamwona mwalimu mkuu anakuja ule upande wa bwenini kwetu. Nikasema sasa tayari nimekamatwa. Nikasema ili nijifiche, nikaenda nyuma ya mlango nikakaa, lakini nikaona huko ataniona. Nikafunga ule mlango, nikaufungua ule mlango. Pale mlangoni anapokuja, nikainua tena miguu asinione. Nikalala. Yule mwalimu akaja, Kilembwe ni nini? Nikamwangalia, na nilikuwa nikishavuta bangi, nikikutongoza ukikataa lazima nikupige mitama. Nilikuwa asili yangu wakati. Tena na kuangalia na kupimia kwa jicho 18 hivi. Na kuvuta, yule ananistahili. Nikikwambia neno la kwanza, neno la pili, na wakati huo mistari ilikuwa inajipanga mwanangu. Uchomoki. Ufanye nini? Lakini leo mistari inayojipanga ni kutangaza habari za Yesu. Ndiyo mistari inayojipanga, sio tena uzinzi, wala sio bangi, wala sio kiburi, lakini ni neno la Mungu ndani yangu. Nami ninakuletea jioni ya leo, umwamini jemedari Yesu. Mwamini Yesu. Mkimbilie Yesu. Safari ya tatu nikafukuzwa shule mazima. Wakaniambia hatutaki tukuone. Matokeo ya nini? Ya kuvuta bangi. Matokeo ya kiburi. Wakanifukuza, nikarudi nyumbani, nikakaa mwaka mzima sisomi. Hayo ni matokeo ya nini? Ya uovu, matokeo ya mabaya, matokeo ya yale nimelipwa kile ambacho kilikuwa kinanistahili. Laiti ningelikuwa nina habari njema wakati huo, labda ningemaliza vizuri, na wakati huo pengine nisingelikuwa hapa, ingelikuwa ni zaidi ya hapa. Lakini kwa wakati huu sasa Bwana amenitengeneza ili nihubiri habari njema. Bwana ameniita ili nitangaze habari njema, sio tena ya kale, ya kale yamekwisha, tumefanyika wapya ndani ya Kristo. Ninatamani jioni ya leo na wewe ufanyike mpya. Pigia Yesu makofi. Pigia mfalme Yesu makofi. Lazima ukubali kufanyika mpya. Yesu akae ndani yako, wewe ukikaa ndani yake, lolote utakalomuomba lazima atakupa.
Amen.
Nawaambiaga hata wachawi hawatuwezi. Wachawi hawafanyi nini? Hawatuwezi. Kwa nini? Tunalindwa na Yesu, tunalindwa na mwana wa Mungu. Yeye akikaa ndani yetu, ukiniroga mimi nikirogeka, basi huyo Yesu ni feki. Ila kama ni Yesu original aliyekufa na kufufuka, akikaa ndani yangu, kile ulichokipanga lazima kitakurudia wewe. Yes, haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio UJIRA.
Mimi na rekodi.
Mwambie tena UJIRA. Tulikuwa ni wabaya. Mtu mmoja akaniambia, kama Kilembwe umeokoka, ipo siku na mimi nitaokoka. Nikamwambia na iwe hivyo. Na mimi nilikutana na mwanaume, kama niliwapiga wenzangu, nami nilipigwa na Yesu, ambaye yeye akikupiga anakufinyanga, anakufinyanga, unakuwa chombo kiteule. Kubali ufinyangwe na Yesu. Kubali ufinyangwe na Yesu. Wachawi na wanawashangaga sana.
Mtu unamuua mtoto wako, inaingia akilini, unaua miezi 9 amekaa tumboni, unafanya nini? Unaua, hauriziki. Nafika hatua mpaka unaua mke, watoto ndio usiseme. Na ukitaka kufa unatamani uende jehanamu na watu wengine, unaacha urithi wa uchawi ndani ya familia. Jioni ya leo ni habari njema za mwana wa Mungu. Anatamani umgeukie yeye, anatamani.